Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Tanasha Donna Oketch, kipenzi cha zamani cha Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya Tanasha Donna kuonekana akiwa location akiwa na mtoto mwingine, yaani huyu ni mtoto wa kike, inavyosemekana ni mtoto wake wa kwanza. Maswali yamekuwa ni mengi sana baada ya Tanasha Donna kuonekana na mtoto huyu, huku walimwengu wengine wakidai ya kwamba Tanasha with my firstborn wake. Lakini mdau mmoja alikuja akaposti moja ya video hii akaandika moja ya caption ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Alikuja akasema kwamba ehe, jamani, kwa hiyo kumbe Tanasha alikuwa na mtoto mwingine kabla ya kukutana na Diamond Platnumz, au unaambiwa Tanasha Donna alikuwa na mtoto mwingine kabla ya kukutana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Nasibu Junior ni mtoto wa pili kwa Tanasha Donna. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti. Nafikiria umeweza kuitazama video hii ambayo inaendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wadau mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na ujumbe huu ambao mbea mmoja ambaye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akijiuliza maswali mengi. Je, inawezekana kuwa Tanasha Donna kabla ya kukutana na Diamond Platnumz au kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz aliwahi kuwa na mtoto, au huyu ni mtoto wa usichana wake? Ambaye huyu mtoto ni wa kike, alafu Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha ni wa kiume, na huyu mtoto anaonekana ni mkubwa kwa Nasibu Junior, huenda akawa ni mtoto wake wa kwanza au la hasha. Sasa hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya kuweza kuitazama moja ya video hiyo. Hebu nawe andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mtu akibeba mtoto ndo wa kwake jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akalianza kwa emoji za kucheka akasema Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Ehe, kazi kazi na kazi jamani. Akaweka emoji za kucheka. Naambiwa Mwenyezi Mungu aliweza kuumba dunia na maajabu yake. Huenda haya ndo maajabu ambayo tunayasikia ambayo Mungu aliweza kuyaumba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazi na kazi, oho. Lakini huyu akaja akasema kwamba umenifanya nitafute wimbo kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama we mbea unauliza unadhani mashabiki watasema nini? Akaweka emoji za kucheka. Lakini jamani, haya twende nalo mjini, mambo si ndo haya sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we naye uache uongo, ka mtoto gani zaidi ya Nasibu kwa huyo Tanasha Donna? Mwambiwa acha uongo, mtoto gani zaidi ya Nasibu Junior kwa Tanasha Donna Oketch? Lakini huyu akaja akasema kwamba we mtoto wa Melis amerudi kwa Tanasha, you are come to cook with. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaandika maoni yake akasema kwamba yatakushinda wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe naye unapenda umbea sana, she is not he daughter. Lakini huyu akasema kwamba wewe naye. Lakini huyu hapa wabongo bwana, kwani Tanasha kuwa na mtoto mwingine ni shida jamani? Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba Mondi angemuoa Tanasha Donna angetulizana sana, hanaga mambo mengi. Mwambiwa Diamond Platnumz kama angemoa Tanasha Donna Oketch basi angetuliza sana. Lakini huyu hapa Tizisio, mko na uongo mwingi sana. Lakini huyu akasema kwamba Zari mbona alikuwa na watoto kabla ya kukutana na Diamond, hakuna cha ajabu mbona. Unaambiwa Zarina alikuwa na watoto kabla ya kukutana na Diamond Platnumz, tena ni zaidi ya mtoto mmoja, ni watoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cha ajabu nini kuitwa mama ni raha sana jamani. Anaambiwa cha ajabu ni nini kwani kuitwa mama ni raha sana, lakini uko na ujinga mwingi sana wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba sio kweli. Kwa hiyo Diamond yeye ni wa mtumba ila sio kweli. Kwa hiyo Diamond yeye ni wa mitumba ila mitumba grade safi sana. Unaambiwa Diamond Platnumz ni wa mitumba, yani wazazi wote ambao amewahi kukutana nao kina Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuja kwa Diamond ana mtoto, lakini Zari the Boss Lady pia amekuja kwa Diamond ana mtoto. Watu wakafikiria labda aliyempata hana mtoto ni Tanasha Donna, lakini na yenyewe ameibuka haya, wanadai ya kwamba ana mtoto. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mzee wa mitumba, ila mitumba yake ni ile grade safi kabisa, grade A, yani namba 1. Gauni yake safi sana, sio kweli jamani, hana mtoto. Lakini wewe naye acha ujinga, Tanasha Donna hana mtoto jamani. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch ana mtoto. Maoni kwa kweli nimekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake, na wewe ninakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.